Bwana Yesu asifiwe. Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kupata siku nyingine tena. Kibali cha kuiona neema yake, cha kusikiliza neno lake, cha kuwa na muda wa maombi kidogo pamoja. Tunamtukuza Mungu. Shukuruni kwa kweli katika nyakati zote, katika hali yoyote. Ni ngumu, lakini bado tukae mahali pa kumshukuru, maana yako mengine ambayo tunafanyiwa tunaweza tusione ya muhimu sana, ila ni ya muhimu sana. Kwa hiyo tuingie malangoni kwake kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mgeni na mara yako ya kwanza kwa kweli kuwepo hapa au mara ya pili, tunakukaribisha katika familia hii ya waonaji. Ni familia iko real kabisa, the spirit, ambayo tunaunganishwa, yani tunakuwa connected. Tunakuwa connected katika Kristo, kwamba kiini cha familia hii ni Yesu Kristo pekee Masia. Kwa hiyo karibu karibu, na ukitaka kujiunga unaweza ukasubscribe hapo, kwa like, kwa share. Ili uweze kujiunga na familia hii, uwe updated na taarifa za hapa na pale. Kwa hiyo karibu sana, tunakukaribisha kwenye familia ya waonaji. Familia hii ni kubwa sana, ndani ya nchi hadi nje ya nchi, ni kubwa sana. Lazima kwanza ujue ni familia inahusiana na nini. Waonaji. So tunakuwa connected, Yesu akiwa kiini. Yesu ndio anajua namna gani anaweza kututosheleza kila mtu na portion yake. Familia nakula chakula inajua portion ya huyu, ya huyu, ya huyu, ila wote tutapata hicho chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni maji, huyu na huyu na huyu, mnaishi kama family fulani hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho katika ulimwengu wa roho cha muhimu sana kama unataka kujiunga na familia hii. Kwa hiyo karibu. Yes, naomba tufungue kipindi kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kutukuza na kuinua kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa juma jingine ambao Baba tumeliona. Asante kwa afya, uzima ambao Baba unatupa. Asante Baba kwa kibali na nafasi ya kusikia neno kutoka kwako. Tunakushukuru, tunakuinua, tunaiweka mioyo yetu wazi na tayari kusikia neno kutoka kwako. Masikio yetu ya rohoni ya masikio ya kusikia, e Bwana. Tunaomba tupe utayari wa kutenda yale ambayo Baba unataka sisi tuyatende kupitia neno lako. Na mimi pia mtumishi wako ninashuka na nyenyekea, wewe uinuke juu. Ongea na watu wako, sema na watu wako, nitumie mimi e Bwana. Natambua uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye ndio kiongozi. Natambua utendaji kazi wake katika madhabahu hii. Ninatambua mtembeo wake katika madhabahu hii e Bwana. Yeye akapate kuwa kiongozi. Yeye ndiyo atapate kutawala mahali hapa. Asante pia kwa uwepo wa malaika ambao wako pamoja nasi siku ya leo kutuhudumia. Tukufu tunakupa wewe, heshima na adhama. Pokea Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana wewe uliyepata wasaa kuomba na mimi. Asante Roho Mtakatifu. Karibu. Sasa kabla sijaongea neno kuhusiana na leo, nataka niongee jambo fupi kukumbushia au kusema kusisitiza. Video iliyopita nilikumbushwa kuongea kuhusiana na jambo moja ambalo ulikuwa ni mpango wa Seer Family. Hapo awali tulikuwa tuna ibada za live. Zilikuwa ziko very powerful, watu walikuwa wanahudumiwa kwenye live, lakini ikashindikana kutokana na vifaa ambao tulikuwa tunatumia. Tumefanikiwa na familia umo umo ndani. Mnaona nyinyi mlivyo umo umo ndani. Tukapata wawekezaji, tukapata sound system ambayo inasikika vizuri. Mwanzoni ilikuwa tu ukinisikia hapa ni ndege tu kuna ndege hapa njia, tuko njiani ya ndege. Kwa hiyo unasikia ndege tu zinapita hapa, watu hatusikiani. Mwekezaji mmoja katika familia ya Seer Tukapata sound system nzuri, ikafika wakati wawekezaji mwingine tukapata studio lights zote. Hizi ni chache tu unazoziona hapa, hizi ni chache. Yani kama ingewezekana, sehemu ipo actually, of course, tuseme tuziweke studio lights zote, inakuwa ni set nzuri sana. Yani inakuwa set nzuri sana. Umeona? Lakini tunacho kwama sehemu ni kifaa ambacho kinatumika kuruka. Hapa nipo natumia simu. I've always used my phone actually. Nimetumia simu maisha yangu toka nimeanza mwaka 2020 ngapi? Mwaka 2022 kitu kama hicho. Kwa hiyo ni wito tu kwa wawekezaji kwamba mwingine yupo anajiuliza, je, nitasupport nini? Yaani nimeongea yote kwa sababu kuna maswali utakuta mtu anajiuliza, natamani ni support huduma ya Seer, natamani nifanye, lakini sasa sijui how can I, natamani niwekeze, natamani nipande mbegu, natamani nifanye kitu. Kwa hiyo hitaji letu kubwa kwa sasa ni kamera ambayo itatuwezesha sisi kuruka live. Yes. Kwa hiyo ni hapo. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ile wito wa juma, wa video iliyopita. Tumepata mwekezaji mmoja ambaye amepledge kwamba as soon as possible ataweza kutimiza ahadi yake, na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki wakati unatimiza hiyo ahadi yako, mtumishi wa Mungu Justin kutoka Mbeya. Yes, Mungu akubariki sana my brother kutoka Mbeya. Pale ambapo uliona kama kuna haja ya kufanya kitu ndani ya ufalme wa Mungu, ukaona ufanye katika huduma hii ya Seer, basi Mungu apate kukuangalia na wewe pia afanye kwako na zaidi na zaidi. Ya, bado tunaita wito ili kuweza kutimiza huo mpango. Kwa hiyo ni hiyo tu, Mungu awabariki sana. Siku ya leo nataka kwanza nipate kuwatia moyo watu wote ambao wanaona kwamba wako chini, wanaona wako down, wanaona hawezi, wamejawa na huzuni, wamejawa na uchungu. Naomba nikwambie Yesu ndio tumaini, Yesu ndio tegemezi katika hilo swala, katika hali unayopitia. Yeye ndiyo atakayeweza kukutoa hapo. Yeye ndiyo atakayeweza kukuvusha. Yeye ndiyo atakayeweza kukupiga hatua, kukuwezesha wewe upige hatua. There is life. Kuna maisha bado. It is possible. Inawezekana kuinuka tena. Inawezekana ndani ya Kristo. Ninaomba Baba Mungu akutie nguvu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba Mungu apate kukuinua kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hatua zako za sasa ziwe kubwa na sio ndogo tena. Uwezo huo uko ndani yako na ameuweka kwa ajili ya utukufu wake. Naomba Baba akupe faraja wewe uliye na huzuni, akupe amani, akupe utulivu. Ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Amen. Amen. So, siku ya leo nitaenda kuongea vitu. Naomba unisikize kwa makini. Na nimekuambia unisikilize katika roho. Kaa rohoni. Kaa mkao wa maombi. Roho Mtakatifu ndiye atakayekuelekeza na kukuwezesha kunielewa. Soma Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. So nimekuambia ukae katika roho, ninamaanisha ili uyafahamu mambo ambayo yanaweza yakaendelea katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo yajayo. Bwana Yesu asifiwe. So haya ni mambo ambayo Seer ameona, lakini pia ameambiwa aongee na mwili wa Kristo. Kwa hiyo nina ujumbe kwa mwili wa Kristo kwa ujumla. Yes. Jumbe zinakuja hivi kutuambia mwelekeo, kutuambia namna gani tunaenda, namna gani kuna kitu gani huko mbele kinatokea. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mambo ya 2030, you never know. Inaweza kama mambo labda 2027, 2026, 2000 na ngapi, 2000 na ngapi ngapi, you never know. 2000 labda na 80 huko. Ma wajukuu au ndo nini au ndo mani ndo wanakuja kuangalia. Huwezi jua. Ndio maana nikakwambia kaa katika roho ili Roho Mtakatifu mwenyewe apate kuelekeza kwamba jambo hili si analoongea, je, ni majira gani? Ni muda gani? Je, ni 2026? Je, ni 2023? Unaweza ukasema, oh Grace, mbona unanipa mimi task? Kwa nini wewe usinimezeshe kila kitu? Amina. Kwa hiyo nitapa na hiyo task. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza nimeona rituals ambazo zimefanyika na zimefungua poto. Naongea ujumbe wa mwili wa Kristo kwa ujumla. Nimekwambia mwenye sikio na asikie. Nimeona kitendo kimoja kimefanyika ambacho kimeruhusu poto ya darkness, poto ya ufalme wa giza kufunguka. Sio kwamba hazikuwepo, lakini kutokana na vitendo ambavyo nilikuwa nimeviona, poto imefunguka kubwa ya ufalme wa giza. Alafu sikiliza kilichofanyika, kimewapa nguvu. Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo hata kwenye Biblia kusoma historia ile ya Musa, Wanaisraeli na Farao, utaona kabisa kuna msuguano fulani unatokea, vita fulani hivi inafanyika. Sasa ndicho mfano ambao ndo nakwambia, ambao ndio niliouona. Lakini katika misukosuko ambayo nilikuwa naiona, kulikuwa kuna makundi mawili. Haya makundi mawili sio kwamba yanapigana, Yote yana misheni moja, kuangamiza. Haya makundi mawili. Sasa nisikilize kwa makini. Kundi la kwanza ni kundi ambalo linaonwa na macho ya kibinadamu. Ili kundi ndio limebeba burden ya mission au burden ya vita, burden ya huo msukosuko. Hawa ndio wamebeba huo kwa sababu wanaonekana. Wamebeba huo mzigo kwa sababu wanaonekana. Nisikilize kwa makini. Lakini ili kundi la pili halionekani, linategemea mgongo wa huyu. Lakini pia na huyu ameleta maangamizi, ameleta misukosuko, ameleta athari, ameleta vita, ameleta hivyo mambo mbalimbali. Lakini kwa sababu haonekani, vitu vyake au hivyo vita au misukosuko ilikuwa ni ajenda za kipepo na kishetani. Anatumia mgongo wa huyu ambaye anaonekana, lakini kwa uhakika katika misukosuko kama kipindi kile cha na Israeli, kulikuwa kuna makundi mawili. Hii ni kundi lingine kabisa na hili kundi lingine kabisa. Sasa mimi nataka kuongelea kundi hili la pili ambalo lilikuwa limejificha, halionekani.
ambayo imefanya vitu au vitu vya ajabu katika mwili wa Kristo. Na kurekebisha huku, I say, sijui tutarekebishaje kanisa. Sasa hili kundi la pili ni ile kundi ambalo ni la kishetani, yani ni mambo ya kishetani kabisa, kabisa.
Kabisa.
Sasa ngoja nikwambie kilichofanyika. Ndo nilichokiona jamani, naongea nilichokiona. Effect imekuja sana katika mwili wa Kristo. Athari ni kubwa, sijui tusimame vipi kanisa, na sijui itachukua muda gani mpaka ikae sawa, lakini niamini mimi inaweza ikachukua miezi. Kwa hiyo hili kundi ambalo lilikuwa lina mashetani na mambo ya giza, nalo lenyewe lilifanya misheni, vitu vya ajabu kabisa, matambiko, rituals. Nimeona rituals, na rituals hizi zili-involve wanadamu. Nilikwambia kulikuwa makundi mawili, mission ilikuwa ni moja, lakini ili kundi la pili lilikuwa halionekani, lakini na lenyewe lilikuwa limefanya maangamizi makubwa. Sasa poto ilifunguka. Yani umeona kama sisi wa Kristo, nakupa mfano hapa, nakupa mfano sasa. Umeona kama sisi wa Kristo tunangojea poto ya mwaka mpya. Yani kila mtu anaamini mwaka mpya, yani ndo kuna namna lango moja tutatamka, tutajitamkia mema, tutafanya matamko, tutanini, tukiamini tukiingia mwaka mwingine kwamba mwaka ni fresh. Yani hivyo vitu tulivyoongea vitakuwa. Kwa hiyo what everybody, mwaka mpya, mwaka mpya anaisubiria. Ehe, sasa nikwambie mpango wao jinsi ulivyo. Hakuna kinachofichika mbele ya macho ya Mungu. Walikaa vikao kabla, tuseme labda majira ya vita ambayo labda Wanaisraeli walikuwa wanaona, labda majira ya vita ni 2027 mwezi wa 6. Sasa wao walikaa labda 2025 labda mwezi wa 4, mwezi wa kwanza, na wao wakifanya mpango wa siku hiyo ambao labda sisi wa Kristo tunaona labda ndio siku ya mwaka mpya, siku ya poto yetu, siku ya he. Sasa na wao wakaona fursa. Nyinyi si mnaona fursa, na wao wakaona hapa kuna fursa ya sisi kuongezeka nguvu ndani ya bara labda la Afrika, ndani labda ya nchi fulani. Ehe, wakaona fursa ya kuongezeka nguvu. Wakristo, tuna kazi. Kwa hiyo umeona hata katika vita vile vya Wanaisraeli wanajaribu kutoka kwenye utumwa, lakini ilibidi mapigo kwanza yatokee kwanza, mapigo yale 10. Umeona maafa yalivyokuwa yanatokea vile, umeona 1 2 3 zilikuwa zinatokea vile. Huo ni mfano tu, hapa naongea mfano tu, mwenye sikio na asikie. Sasa vita kama hili, lakini hili kundi la kishetani, kundi la wanaofanya vitu vya giza, wakaona mbali, wakaona hile ni fursa kwa zile damu zilizomwagika au kwa yale maafa, athari zilizofanyika, kwetu sisi ni faida, kwetu sisi ni poto. Kwa hiyo niliona wakishiriki kufanya kama yaliyofanya. Tuseme pigo moja ilikuwa kwamba wazaliwa wa kwanza walikuwa wanakufa. Umeona? Sasa hiyo ilikuwa ni doing ya Mungu kupiga wale maadui. Sasa mimi nachoongelea hii sio doing ya Mungu. Yaani hii sio kazi ya Mungu. Hii kazi nimeshaongea ni kazi ya kishetani kabisa, ya giza. Kwa hiyo sasa nikawa naona pia wao walishiriki umwagaji damu, but they were very specific. They were very Specific. Nikisema specific namaanisha the innocent person. Yaani nakwambia nitafichua kile ambacho mipango ya adui. Lakini lengo la kufichua hivi ni kwamba kuna solution, kuna suluhisho kwamba tuna target wapi sasa wa Kristo. Sio tunarusha tu mishale tu, turushe mishale, turushe mishale, turushe mishale huko. Tujue kwanza kitu gani ambacho Mungu anaongea na sisi. Ehe. Labda kitatokea au kilitokea au kimetokea au kitakuwaje. Ndio maana nikwambia kaa katika roho ujue ni majira gani ambayo Mungu anaongea na namna gani kanisa litaweza kutatua hili jambo. Lakini niamini mimi, athari katika ufalme, katika roho imeshafanyika. We have a big task to do and it can take, inaweza ikachukua miezi. Kama tukiwa serious itachukua muda mfupi, miezi. Tusipokuwa serious it can take a year, mwaka. Na kwa hiyo ritual, sadaka ambazo ulikuwa unatoa ni sadaka za people who are innocent. Lakini nimekuambia hili kundi ambalo lilikuwa linafanya vitu vya giza halionekani, linategemea mgongo wa huu ambao wanaonekana. Lakini waliona fursa kutokea mbali, wakaweka vikao, mikakati, wakaitimiza. So kuna poto kubwa imefunguka. Ndio nilichokiona. Poto kubwa ilifunguka baada ya nimeona damu zile zilifungua poto. Sasa nakwambia sasa hivi they are stronger than before because the church was sleeping. Kanisa lilikuwa limelala. Kanisa lilikuwa limelala, kanisa lilikuwa limelala. So they are stronger than before. Kwa hiyo poto hii imefunguka, kwa hiyo itadai zaidi. Kwa hiyo mauaji hayakupungua kwa sababu poto inadai. Poto inadai, imefunguka kwa hicho, itataka ilishwe kwa hicho. Ni kama wewe umesema nataka kufungua poto yangu nyumbani, ninaomba kila saa fulani, ninakuwa ninaomba. Ikifika saa 6 naomba, ikifika saa 10 naomba, ikifika saa ngapi naomba. Na sisi tunafungua pale kanisani, tunakutana Jumanne, tunakutana Jumatano au tunakutana Jumapili, kila Jumapili. Portal is opening. The more you do it, the serious you do it, the more it opens. Because hii poto yenu inalisha hicho, inataka hicho. Poto yenu nyinyi inataka maombi. Poto yenu inataka kuranda shaba na kanini. Ndivyo poto yao imefunguka kwa damu, imefunguka labda kwa njia fulani, itadai. Ndio maana nikasema huu ni ujumbe kwa mwili wa Kristo, ni kitendo ambacho kinafanyika katika roho, kitendo ambacho kinafanyika katika roho. Kanisa linahitaji kufix. Hey, hey, hey. Kanisa linahitaji kufix. That is the only way. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka kuifunga hiyo poto ni mpaka kanisa lisimame. Hilo ndo suluhisho. Mpaka kanisa lisimame. Linaonekana limelala, kanisa limevurugika. Ni kwa umoja tu ndo mnaweza. Fanyeni partnership nyingi. Nisikilizeni kwa makini. Fanyeni partnership kipindi, yani fanya partnership. Sasa hivi sio muda wa kuinuliana mabega kwamba kwa nini aje, kwa nini nimlete, kwa nini nifanye hivi. Kama Roho wa Mungu amekwambia mlete, mlete. Kama amekwambia Roho Mtakatifu amekwambia Bwana nenda pale, nenda. Sasa hivi ni muda wa kuwa katika umoja wa kanisa kuliko unavyodhani. Naongea na mwili wa Kristo kwa ujumla. Nakaa ni ujumbe ambayo unaongelea kanisa la leo, kanisa la ulimwengu mzima. Sisemi Tanzania, nasema inaweza ikawa ni kanisa la ulimwengu mzima naongelea hapa, sawa?
Lakini mpaka unanisikia inamaanisha inakuhusu. Ni muda wa kufanya partnership. That's the way ambapo pia moja ya njia ambayo tutaweza kufunga poto hiyo ambayo uliona katika roho. Ambayo inapigana na watu wa Mungu. Kwa hawa ni watu wa giza kabisa, ni watu wa, sio imetokea tu kutokea mbali, walipanga strategy, waliona fursa. How can we go bigger? Naona wanaongea, naona kabisa wanaongea kabisa, this is the way. Hivi ndio tutakaoweza kufungua poto yetu, tukaenda stronger, tukaenda bigger. Wakati hapo kanisa limelala, hawana mipango, hawaoni, yani kwa hivi vitu ni vya, yani Mungu anaongea na sisi kwa mtazamo wa mbali. Miaka 10, miaka 80, miaka 80 kweli jamani, sio 80. Ila tu nimekuambia katika roho, usikie roho wa Mungu anachosema. Miaka inaweza kuwa mingapi mingapi huko. Roho Mtakatifu ndio atakaye kuongoza akupe majira gani ya taarifa hizi. So ulimwengu wa giza umeinuka. Nimeandika hapa kuna poto imefunguka, na nishaongelea hapa kwamba inadai nini na imekuwaje, imeanzaje hiyo poto. Kanisa lilikuwa liko wapi wakati poto imefunguka? Na itadai nini? Kwa hiyo ni yani kanisa linatakiwa lifanye kazi kubwa sana ili kuweza kuifunga. Na nimekwambia mpaka kuifunga hii poto isiendelee kupata kile kinachokipata, kwa sababu itakuwa yani sasa hivi yani itakuwa ngumu sana, yani nakwambia. Yani itakuwa wao hawazuiliwi kama ilivyokuwa kipindi kile. Kwa hiyo sasa kanisa, nikamwambia kanisa likae kwa umoja sana. Fanyeni partnership sana. Sasa hivi ni muda wa kanisa, sio muda wa kuonyeshana vidole, sio muda wa kusema hey bwana yule, come, kwa sababu task ni moja. Ndio maana hata mwaka kesho nimekwambia kwamba apostles sana watasafiri, mitume, kwa sababu they have to do this work. They have. Yani wao ni part, sisemi kwamba ni wao wenyewe. Sisemi kwamba ni wao wenyewe, hapana, lakini nimesema wote lazima tuungane. Lakini nimeona kwa sababu gani sana wata travel kwenda huku na huku, kwa sababu yani lazima kanisa liinuke ili liweze kufunga hii poto kwa haraka, asivyo itakuwa ni balaa. Kitu kingine ambacho nimekiona, nimeona niseme kitu kimoja. Ukisoma Mwanzo sura 41 mstari wa 48. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 48 kuhusiana na Yusufu, namna gani alikuwa anafanya, alikuwa na busara ya ajabu, kwa sababu alipata kufunuliwa na Mungu yale yajayo, lakini pia akapewa na solution. Ndivyo mimi nasimama kwenye nafasi hii kuwaambia mambo yajayo na suluhisho la kufanya. Kanisa lisikie haya. Yusufu anasema pale hapa, ukisoma habari ya Yusufu 41 mstari Mwanzo 41 mstari 48 inasema akakusanya chakula chote. Ngoja niseme, nianzie 46. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri. Ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula chote cha miaka ile 7 katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji akakiweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili, 1 2 3. Lakini lengo langu kuonyesha hapa kwamba Yusufu alifanya kitu cha busara sana pale ambapo aliona mbele kuna njaa ya miaka 7. Sasa suluhisho ni tuweze kukusanya chakula kwa wingi sana, cha nafaka kwa wingi, cha hivi kwa wingi, roho na mwili. Naongea na kanisa, roho na mwili.
Kwa hiyo ni ujumbe katika mwili wa Kristo. Nilichokiona kitakachokuja. Wewe unisikiaye, jitahidi sana kuwa kama Yusufu. Kuna vyakula vya roho na vyakula vya kimwili. At least ndani yako ufanye kama Yusufu, ndani kwako, eti ndani yako, of course, ndani yako wewe katika roho, lakini pia hata kwenye household, katika nyumba. Jaribu, jitahidi, usiwe yani onekana hata kama ni mjinga. Jitahidi usichoke. At least kwenye gala lako kuwe kuna chakula kinachokaa muda mrefu. Umeona kama huyu amehifadhi, Yusufu amehifadhi chakula cha miaka 7. Miaka 7 cha nchi. Miaka 7. Sasa mimi sisemi miaka 7. Siombi mwaka, naomba kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Ukiona unafika mwaka mmoja iko vyema zaidi. Ukiona unaweza zaidi ya mwaka mmoja vizuri sana. Lakini wito wangu ni huu kwamba wewe unayenisikia, fanya kama Yusufu, especially tunapoingia 2026. Hii kabisa na muda, hii nakwambia muda. Hii ujumbe wangu uliopita, Roho Mtakatifu amekwambia atakuelezea majira. Lakini hii hapa ni muda kabisa kuanzia 2026 Januari. Kaa na familia, weka kama Yusufu alivyoweka, at least ya mwaka mmoja. Sikwambii miaka 7, at least mwaka mmoja. Yaani hiyo usishike. Usishike. Kuanzia mwaka mmoja. Kwa sababu kitu nilichokiona sio kizuri ambacho nimekiona. Nikisema hivi naongea pia katika roho, chakula cha kiroho pia. Umeona? Kwa hiyo sio kitu kizuri ambacho nimekiona na yani inasikitisha kwa sababu bado nimekuambia ile poto imefunguka. Kwa hiyo bado yani sasa nimeona kwenye eneo la chakula yani da. Ndio maana nikasema kuna ujumbe mmoja hapa nilishaitoaga zamani sana, nikamwambia, nilitoa tena na ushauri nikamwambia fanyeni kilimo. Mwaka gani? Sijui mwaka jana, mwaka huu. Either mwaka huu mwanzoni. Nikawaambia nimeona niliwaambia tena, niliwaambia video ipo, nenda nyuma. Nikawaambia kwamba nimeona inafika mahali ambako watu wanakuwa hawatuamini tena chakula ambavyo vinauzwa hata madukani, hata sehemu hizi restaurants nini na nini, kwa sababu ya jambo ambalo tukio litakuwa linatokea. Kwa hiyo nikaambia watu wataamini tu pale ambapo walipolima wao ndio watakapoamini hicho chakula walichohifadhi wao. Bas itakuwa kuna hofu kubwa hata cha kwenda chakula, kwa sababu nikaona ni watu ambao kabisa wanajua wanachokifanya, wakafanya maafa kwenye hayo maeneo. Umeona? Kwa hiyo ndo maana nakuambia hii limekuja tena nisisitize, hii limekuja tena niseme kipindi hichi nisisitize. Tuwe kama Yusufu mapema hata cha mwaka, kwa sababu ni kitu ambacho hakitakuwa kizuri. Yaani bora tu ukae na njaa, kwa sababu unajua kilichopo huko kina hofu, kilichoko dukani, kilichoko wapi, una hofu kitakuwa kimefanyiwa vitu vya ajabu ambavyo vitakuathiri. Kwa hiyo yani ninachoongeaga mimi yani sawa. Kwa hiyo sasa tufanye hivyo kama Yusufu, kwa sababu nimeona kitendo ambacho nimeona hapa, naongea sasa worldwide, yani naongelea ulimwenguni. Naongea ulimwengu kwa sababu nimeona kitendo ambacho nimeona kama authorities wanadiriki kuweka vitu vya hatarishi kwenye maghala ya chakula ambayo yanasambaa katika jamii fulani. Nilisikitika sana. Nikasema hawa vipi, yani nitamani niwapige tamani sio niwafanyeje, lakini nilikuwa nimeona maono na hiyo, nakumbuka nilikuwa nimeota ndoto hiyo.
Yaani
Nikasema hawa vipi jamani? Ndani huko nikasema jamani, Pamoja na yote ambayo watu ulimwenguni kote wanapitia, bado mtu anaona ni fursa ya kuendelea kufanya maangamizi zaidi ya zaidi hivi. Yani jambo linasikitisha sana. Lakini kanisa likisimama, we can do a lot of changes. Nimekwambia sio muda wa kanisa sasa hivi kukaa kwamba nyinyi ni akina fulani. Kwa mfano sisi ni Patmo, sisi ni akina Patmo, sisi hatuingiliani na nyinyi wakina nani, labda wakina nani, labda wakina fulani, labda na nyinyi mna jina lenu, hatuambatane na nyinyi. Ni sio muda huu, yani huu sio muda. Yani nakwambia ni muda wa kushikamana. Pride weka pembeni, kwa sababu adui ni mmoja. Tukigawanyika inaweza ikatuchukua miaka na miaka. Kwa hiyo ni hilo, tufanye kama Yusufu. Kwa hiyo fanya mipango hiyo, kaa na familia, kaa na familia, kaa ni ukoo, mmeona mfanye kwa ukoo, wahabarishe jambo, kaa sema. Tena ikiwa mapema zaidi itakuwa vizuri zaidi, lakini ninachokiongelea mimi kinaweza ikawa ni kitu ambacho kinakuja baadaye, labda inaweza ikaja 2020 ngapi huko, 2030, 2000 ngapi, lakini jambo ambalo naongea specific kuhusiana ni jambo la 2026, hilo la chakula. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naomba apate kuwatia nguvu, awaongoze kuchukua hatua. Naomba kila mmoja mmoja tupate kuomba sahihi. Yaani haya niliyoongea hapa sio kwamba yanafurahisha, hayafurahishi hata kidogo, hayafurahishi hata kidogo. Yaani nataka kila mtu aongee, aombe vile ambavyo ujumbe huu umemgusa, lakini sana sana ombea kanisa litiwe nguvu, kanisa liinuke tena, kanisa lishikamane, liwe na umoja, liwe na nguvu, ili kupigana na adui, kupigana na ulimwengu wa giza. Kanisa la ulimwengu, kanisa la bara, kanisa la nchi. Omba kote, kanisa mahali pamoja, ni hapo ulipo. Yaani ombea, kwa sababu kwa namna gani ambayo tunaweza kuweza zaidi ya kumrudia Mungu? Hatuwezi zaidi ya kumrudia Mungu. Na iombe pia future yako, mbele yako, ombea. Veradosketeri basaya shedi kapaladish shedilo rianta iskabalito radubeleria soko prakadish lerushe teleriatai saya gabadia. Baba yangu, Baba yangu, tunashuka mbele zako kama kanisa. Kwanza tunaomba rehema. Tulilala, tulisinzia mahali ambapo ulitaka tuinuke. Tulinyoshiana vidole mahali ambapo ilibidi tuungane kwa yale ambayo Baba unatuambia tuungane kwayo. Tunashuka, tunaomba rehema kama kanisa. Tunaomba turehemu, tunaomba turejeshe kwenye nafasi zetu. Baba, rehema zako zinaweza zikabadilisha vitu. Rehema zako zinaweza zikamuinua mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Rehema zako zinaweza zikampa mtu kibali. Tupe kibali kama kanisa la mwili wa Kristo, kanisa la ulimwengu mzima. Tupe kibali ya kusimama tena. Tupe kibali cha kusimama tena kwenye nafasi zetu tulizozipoteza. E Bwana, tunaomba utupe kibali kama Afrika, utupe kibali kama nchi, utupe kibali. Tunaomba turejeshe kwenye nafasi. Rehema zako zitufikie. Rehema zako zitufikie Baba. Rehema zako zitufikie kama kanisa. Tunatubu, Kosa mbalimbali. Rehema zako zitufikie. Na tunaomba Baba, mkono wako uwe pamoja nasi. Mkono wako si mfupi hata kutufikia. Kila moja mmoja anayesikiliza mahali hapa katika kanisa ambalo lipo, Baba, nyosha mkono wako uwe pamoja nao, wainue tena, tuunganishe na mkono wako kama kanisa liweze kusimama. Kanisa lisimame, lisimame tena juu ya mwamba usiotikisika, Yesu Kristo. Lisimame, liunganishwe katika umoja. Nasikia agape, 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 agape. Tuende kwenye agape kanisa. Hey. Kanisa, tuende kwenye agape. Omba agape, omba upendo ndani ya kanisa, mshikamano. Yaani kanisa la mwili wa Kristo kwa ujumla linatakiwa halitoweza vita yoyote ambayo ijayo au vipi. Ehe. Bila umoja. Agape, wote tuende kwenye agape. Radoshke peleria tasai kataya peradosheleke taya para Skyle roshia talabrakatesa. Our only safe place is agape. Watumishi wa Mungu, naongea na nyinyi. Agape, tuende kwenye agape. Huko ndiko tutakaoweza kutoka upande wa pili. It's a long way, ila tutafika kwenye hilo sakata, au niseme katika hiyo territories ya agape tunapoingia, it's a long way, haitaji haraka, taratibu, lakini tutaingia, lakini tutatoka upande wa pili kwa ushindi, ila lazima tupite kwenye agape. Hiyo ni lazima. Kuna misukosuko, kuna giza, lakini ipo nuru itatuangazia, tutapita. Ila kuwa makini katika hatua zako, kuwa makini katika hatua zako. Lebradoshke pelekea radoshe telebragasia. Baba, tunaomba agape ndani ya mwili wa Kristo, ndani ya kanisa. Tunaomba agape iweze kutusaidia kusimama tena, kupigana vita. Kataya kasaya paya balantos keteria masaya. Baba, Baba, tunalia kwako siku ya leo, e Bwana. Tupe mshikamano, tupe na nguvu kanisa, tuweze kusogea. Na hata huyu anayenisikiliza, e Bwana majeshi, mpe nguvu na uweza wa kusikia maelekezo yako, kusikia sauti yako pale unapoongea naye, kusikia mwelekeo wa kanisa. Baba, mpe uwezo wa kutimiza yale ambayo Baba unamwelekeza. Tazama, umetupa maongozo mbalimbali, e Bwana. Tunaomba utuwezeshe tuweze kutimiza. Muongea kuhusiana mambo ya kuhifadhi kama Yusufu alivyokuwa anahifadhi chakula cha miaka 7, kwa sababu aliiona njaa ijayo ya miaka 7. Baba, tunakuja mbele zako Jehova, nasi tupe uwezesho tutimize, tufanye kama Yusufu kutokana na jambo ulilotuonyesha huko baadaye mbele. Baba, tunaomba utusaidie kwa hilo. Baba, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba hata katika roho kuna chakula ambacho Baba yangu kwa ajili ya kanisa inatakiwa lilishwe. Baba, wawezeshe watumishi wa Mungu waweze kukusanya kama ghala vile alivyokuwa anakusanya Yusufu kwenye ghala, akusanye nafaka, akusanye vyakula vya muda mrefu kutokana na njaa ya mwili wa Kristo inayokuja huko kwenye kanisa, itakayokumba kanisa, ambapo watu watatafuta neno, watatafuta neno, watatafuta neno la kweli, lakini kutakuwa hamna. Inapatikana maeneo machache. Lakini Baba, wawezeshe watumishi, bado mabaki yako, bado mabaki yako e Bwana, yapo mabaki ambayo hajachakuchuliwa, ambayo hajafanyiwa 1 2 3, yapo wanaosema kweli yako. Tunaomba wawezeshe waweze kukusanya chakula kama Yusufu alivyofanya. Baba, tunakuomba siku ya leo, tunashuka mbele zako, tunaomba ulinzi wako wa kiungu uambatane na sisi, kila moja moja anayenisikiliza. Baba, mfunike kwa damu ya mwanakondoo, ulinzi wa kiungu, naachilia ulinzi wa kiungu, naachilia ulinzi wa kiungu, naachilia ulinzi wa kiungu. Damu ya mwanakondoo inene mema, tuamkapo, tulalapo, tutembeapo, tufanyapo kazi za hapa na pale, Sisi na familia zetu, sisi na mali zetu, sisi na huduma zetu, karama, e Bwana. Tunaomba damu ya mwanakondoo wa Mungu inene mema katika jina la Yesu Kristo, inuke pale ambapo adui, igeuke kama silaha pale ambapo adui anataka kutushambulia. Damu ya Yesu inuke, Jehova itupiganie katika jina la Yesu Kristo. Asante maana Roho wako e Bwana, Roho Mtakatifu mwaminifu amekuwa kama kava kwetu, anatuangalizia, anatufunika, anatuongoza. E Bwana, basi abaki kuwa kiongozi kwenye maisha yetu, abaki kuwa mwalimu, abaki kuwa rafiki, abaki kuwa rafiki mwema, abaki kuwa Roho wa kweli kwenye maisha yetu, akitupa maarifa ya kweli, namna gani ya kwenda, namna gani ya kufanya, namna gani ya kutenda, maarifa sahihi ya majira sahihi. Roho Mtakatifu apate kuwa huyo katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru na kukutukuza kwa kuwa ni mwaminifu na umetupatia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kalvari imepata ushindi, ila dhambi, giza limepata pigo katika jina la Yesu Kristo, na sio vinginevyo. Kalvari imepata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza na kuinua kwa kuwa ni mwaminifu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye umeweza kujiunga na sisi mpaka mwisho. Tunaona umeme umetukatikia hapa. Ni maombi yangu Mungu apate kuwa pamoja na wewe. Usichoke kuomba. Mwingine anajiuliza, nitaomba mpaka lini? Nitaomba, mnasikia tu kuomba, omba, omba, omba. Usichoke. Usichoke. Kwa hiyo tuendelee tu kuomba, tuombee nchi yetu, tuombee watu ambao wako chini, wameathirika namna moja ama nyingine katika janga lote ambalo limetokea. Tuombee, hata kama hujaathirika wewe uombee wengine. Ndio namna ambavyo tunaishi jamani. Ndio upendo wa agape ambao Mungu anataka sisi tuonyeshe kwa watu. Kwa hiyo waombee wengine, ombea nchi yetu, ombea viongozi, ombea Afrika, ombea mabara mengine, ombea ulimwengu wote. Kwa hiyo ni hivyo, na Mungu akupate kukubariki kwa wakati unafanya hivyo. Lakini pia nasisitiza pia PhD imesogezwa mbele, program ya PhD imesogezwa mbele. Wewe ambaye ulikuwa unataka kujiunga, unaweza ukajiunga mapema kabisa kupitia namba za hapo chini, ukaandika kama unataka kujiunga na program ya unabii pamoja na ukombozi ya wiki 3 tu. Kwa hiyo ni ikitoka tarehe basi nitawatangazia. Ni hayo tu. Mungu awabariki sana sana sana. Na muwe na siku njema na wakati mwema ndani ya Kristo Yesu. Shalom.
Hallelujah. God is a spirit, and they that worship him must worship in spirit.